Watu sita wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Geita wakituhumiwa kufanya mauaji ya aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya GGML aliyekuwa akifanya katika kitengo cha ugavi Milembe Suleiman miaka 43, mkazi wa Geita, aliyefariki dunia Aprili 26 mwaka huu na kuuawa na watu wasiojulikana katika kata ya Buharahala wilaya na mkoa wa Geita. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali Bi Skola Tefe mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Bi Joali Kijuile amesema watuhumiwa hao walitenda kosa hilo mnamo Aprili 26 mwaka huu katika kata ya Buharahala wilaya na mkoa wa Geita. Amebainisha kuwa watuhumiwa walitenda kosa hilo kinyume cha sheria namba 196 kifungu namba 19 kanuni ya makosa ya adhabu, ambapo wakili Tefe amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Deifasi Maunga miaka 30 mkazi wa Mwanza, Safari Bundadi miaka 54 mkazi wa Geita, Genja Rubingo miaka 30 mkazi wa Geita, Msa Rubingo miaka 33 mkazi wa Geita, Msa Fundikila miaka 37 mkazi wa Geita na Cecilia Macheni miaka 55 mkazi wa Geita. Baada ya kusomewa mashtaka hayo ya awali, mahakama iliamuru kutokujibu tuhuma hizo kwani haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Ndipo mahakama iliamuru watuhumiwa hao kurudishwa rumande huku wakipangiwa tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo mnamo Juni 7 mwaka huu.